Hivi ndivyo ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, Peter Msigwa, John Heche, John Mnyika, katibu mkuu wa chama hicho Tundu Antipas Lissu pamoja na Godbless Lema walivyojitokeza hadharani tena na kumnyoosha vikali Bwana Ezekia Wenje, ikiwa ni baada ya Ezekia Wenje kuzungumza na kutoa tuhuma kubwa na nzito za mapinduzi ama mpango pamoja na mikakati ya mapinduzi kufanyika ndani ya chama hicho cha Chadema iliyokuwa inaratibiwa na baadhi ya viongozi wa chama hicho ambao Bwana Ezekia Wenje aliwataja kwa majina. Sasa basi, katika habari hii tunakusogezea jinsi ambavyo Freeman Aikaeli Mbowe, Peter Msigwa, John Heche, John Mnyika, Tundu Antipas Lissu na Godbless Lema walivyomnyoosha Bwana Ezekia Wenje. Wamempasua vipande vipande, wamemjibu, wamemkana kufuatia tuhuma kubwa na nzito ambazo aliibuka bwana huyo Ezekia Wenje na kuziibua kuhusu kupinduliwa kwa Mbowe kwenye nafasi ya uwenyekiti kupitia Join the Chain. Sasa basi, nikusihi sana, hakikisha ya kwamba unakuwa nami kwa usikivu wa hali ya juu kuanzia hapa mpaka mwisho, ili kusudi uweze kupata kusikiliza kwa umakini ambacho amekizungumza Mbowe, ikiwa ni sehemu ya kumjibu Bwana Ezekia Wenje juu ya tuhuma hizo, lakini pia ili umsikilize Peter Msigwa ambaye pia naye amemjibu Bwana Ezekia Wenje kwa kumnyosha na kumpasua vipande vipande, lakini pia umsikilize John Heche ambavyo amemjibu Bwana Ezekia Wenje, lakini pia umsikilize katibu mkuu wa chama hicho cha Chadema Bwana John Mnyika akizungumza na kumjibu Bwana Ezekia Wenje huku akimkana vikali kuhusiana na tuhuma hizo ama mambo hayo ambayo aliyazungumza Bwana Ezekia Wenje. Lakini pia upate nafasi ya kumsikiliza Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama hicho, naye pia akizungumza na kumgaragaza vikali Bwana Ezekia Wenje. Lakini pia upate nafasi ya kumsikiliza Bwana Godbless Lema naye akizungumza na kumnyosha Bwana Ezekia Wenje huku akidai ama akisema Wenje hastahili kuwa Chadema ni muongo, kwamba Wenje hastahili kuwa mwanachama wa chama hicho cha Chadema. Sasa basi, moja kwa moja bila kupoteza wakati, hebu tuanze na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Yeye ametoa kauli kuhusu kupinduliwa wenyekiti kupitia Join the Chain kufuatia tuhuma ambazo aliziibua Bwana Ezekia Wenje. Amesema, namnukuu hapa, "Mimi watu kutaka kunipindua nimelisikia na ninalisikia kwa sababu sikuwa sehemu ya hao wana mapinduzi. Sijui ajenda yao, walitaka kuibeba vipi. Kwa hiyo nisingetamani kuingia kwenye mjadala huo. Wao ukiwauliza wanaweza kuwa na majibu zaidi, lakini dunia hii haina siri. Vitu vya hila ni suala la muda tu, na haki haijawahi kushindwa na uongo haujawahi kutamalaki. Mnaweza kusema mambo ya uongo ya kusingizia watu, kuwashusha watu, kuwatweza watu, lakini kwa kiongozi yeyote ambaye anafahamu kazi ya siasa ni michezo, ni mchezo wa timu, lazima utambue kuwa tunahitajiana katika siasa, na huwezi kuwa kiongozi ambaye eti unataka kukiongoza chama kwa kuwashusha wenzio, kwa kuwakanyaga wenzio, kwa kuwatweza wenzio. Sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Yawezekana mwenyekiti Mbowe ana mapungufu yake, katibu mkuu wangu ana mapungufu yake, hali kadhalika wajumbe wa kamati kuu. Kila binadamu ana mapungufu yake katika taasisi ambayo mnajengana kwenye mazingira ambayo mnaonewa sana. Umoja wetu na nguvu yetu ya pamoja ndiyo silaha yetu kubwa. Hayo ameyazungumza Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na mgombea wa nafasi hiyo kwa mara nyingine.
Akizungumza siku ya Ijumaa Januari 17 mwaka huu wa 2025 katika kipindi cha Morning Trumpet kinachorushwa na chaneli ya runinga ya UTV. Sasa hebu tuende tukamsikilize katibu mkuu John Mnyika. John Mnyika amemkana Bwana Ezekia Wenje na akamwambia ama akasema fedha za Join the Chain zilitumika na chama na si vinginevyo. Katibu mkuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana John Mnyika ametoa ufafanuzi wa kina kuhusu tuhuma zilizotolewa na Ezekia Wenje, mtiania wa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa chama hicho, juu ya kampeni ya Join the Chain, akisisitiza kuwa kampeni hiyo ilikuwa na malengo halali ya kuendesha shughuli za chama. Mnyika ameeleza kuwa Join the Chain ilikuwa kampeni maalum iliyoanzishwa na Chadema kati ya Februari na Mei mwaka 2022 kwa lengo la kukusanya fedha za kugharamia shughuli za chama, hususan mkutano wa Baraza Kuu la Mei mwaka 2022. Fedha taslim zilizokusanywa kupitia akaunti za benki na namba za simu zilizotangazwa zilikuwa shilingi milioni 114 ambazo zilitumika kugharamia sehemu ya mkutano wa Baraza Kuu. Aidha, mapato yote ikiwa ni pamoja na ada na kadi za kidijitali yalifikia shilingi milioni 371, amesema Mnyika. Bwana John Mnyika ameongeza kuwa taarifa za makusanyo na matumizi ya fedha hizo zilitolewa kwa kamati kuu katika vikao vitatu tofauti, na matumizi hayo yalipitia ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yaani CAG, ambapo chama kilipata hati safi. Akijibu moja kwa moja tuhuma za Wenje, Mnyika amesema wajibu sahihi ni kwamba hakuna mjumbe wa kamati kuu anayepaswa kusema hafahamu. Kama hajui basi ama hana mamlaka ya kusemea masuala ya fedha au amesahau takwimu. Amesisitiza kuwa malengo ya kampeni hiyo yalikuwa wazi na yalitekelezwa kwa uwazi bila ajenda yoyote ya siri kama inavyodaiwa. Awali, Ezekia Wenje alidai kuwa kampeni ya Join the Chain ilikuwa na lengo la kuandaa mazingira ya kumwondoa Freeman Aikaeli Mbowe katika uongozi wa Chadema, hasa wakati alipokuwa gerezani kwa tuhuma za ugaidi. Lengo kubwa lilikuwa kukusanya fedha, kuitisha baraza kuu na baadaye mkutano mkuu ili Freeman Aikaeli Mbowe aondolewe kwenye nafasi ya uwenyekiti na Tundu Antipas Lissu achukue nafasi hiyo, alisema Wenje. Wenje alieleza kuwa Godbless Lema ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kampeni hiyo alihusika moja kwa moja na uendeshaji wa vuguvugu hilo, akidai kuwa fedha za kampeni hiyo hazijulikani zilipo. Mvutano huu unaonekana kuibuka wakati ambapo chama hicho kinakaribia uchaguzi wake mkuu wa ndani, huku nafasi ya uwenyekiti wa taifa ikizidi kuwa ya ushindani mkubwa kati ya Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu. Wenje alibainisha kuwa alijitoa kwenye mchakato wa kampeni hiyo baada ya kugundua kile alichokiita uasi dhidi ya Mbowe, jambo lililopelekea ugomvi mkubwa kati yake na baadhi ya viongozi wenzake wa chama. Moja kwa moja twende tukatazame ambayo ameyazungumza Bwana Godbless Lema, ikiwa ni sehemu yake ya kumjibu Bwana Ezekia Wenje na kuparticipate katika kumnyoosha Bwana Ezekia Wenje. Namnukuu hapa, Lema anasema: jana nilipoamka niliona tweet ya Mnyika, na jana waandishi mlikuwa na Wenje na nilimsikia, niliona alichokipata kule mitandaoni na wananchi wote wa Tanzania, wafuasi na wadau mbalimbali wa sera za mabadiliko walivyotoa nidhamu, na 70% ya watu niliposema nitakuwa na press conference waliniambia nisimjibu, kashajibiwa na Watanzania wamempa dose. Maana unajua sasa hivi mitandaoni kuna uelewa mkubwa sana kwa watu. Hata mke wangu aliniambia nisimjibu na nilihisi kwa sababu wake zetu ni marafiki, lakini baadaye hata yeye Alisema mtandaoni watu wamemshughulikia usimjibu. Nikasema lazima nimjibu. Baadaye nilipoona tweet ya Mheshimiwa Mnyika nikasema sidhani kama nitamjibu Wenje. Na nilimpigia katibu mkuu leo alfajiri nilipoisoma tena ile tweet. Niliongea na Mnyika ambaye ni mtu mwenye utulivu sana, lakini anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Niliona watu wanamtukana Mnyika mtandaoni, nikarudia kuisoma tena, maana mimi ni mtu ninayefikiri sana. Ukisoma tweet ya Mnyika ni nzuri, ila hainiondoi mimi kwenye uchafu na uongo uliosemwa na Wenje. Mimi ningefurahi kama Mnyika angesema Wenje ni muongo na join the chain ipo hivi, kisha akaendelea. Imagine Wenje anataka kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa, maana yake mwenyekiti asipokuwepo huyo ndiye mwenyekiti wenu. Taswira ya mtu muongo muongo hivi anayebebwa bebwa na wanaume wengine, mara abebwe na akina Hussein. Ndiyo maana nilisema hastahili kuwa kwenye chama hiki kama chama hiki kinaamini katika values. Hata mkishika madaraka na Chama cha Mapinduzi, kama mindset za hao watu hazijawa transformed, matokeo mtakayoyapata yanaweza kuwa mabaya kuliko mnayopata sasa kwa chama tawala. Mfano, kama msingi wa chama unajengwa katika rushwa, hawa watu hawapo kwenye power, na sisi lazima tushinde, na Mheshimiwa Lissu tunashinda. Maana yake tukishinda, kamati kuu ya Chadema itakuwa inasimamia serikali. Mfano, una watu waongo na wala rushwa wakiwa ma-DC, makatibu wakuu na kadhalika, kwa sababu msingi wa wao kupatikana hakuwa thabiti. Maana yake mtakuwa na hali mbaya sana. Ndiyo maana wanachadema wanatakiwa kulinda values kwa uchungu mkubwa sana. Huyo ni Godbless Lema na ameyazungumza hayo jijini Dar es Salaam akiongea siku ya tarehe 17 Januari mwaka huu wa 2025, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Moja kwa moja kwa Peter Msigwa, yeye Peter Msigwa amemjibu Bwana Ezekia Wenje kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, huku akimuonya Bwana Ezekia Wenje aache kabisa mambo hayo na kwamba Bwana Ezekia Wenje ni muongo kwa sababu aliibuka na kuzungumza huku akimhusisha Peter Msigwa na tuhuma hizo ambazo alizitoa, tuhuma za mapinduzi. Lakini pia kwa upande wa Bwana Heche naye pia ni hivyo hivyo, amemjibu Bwana Ezekia Wenje na kusema kwamba Bwana Wenje ni muongo na apuuzwe. Lakini pia kwa upande wa Tundu Antipas Lissu, yeye ndo kabisa sio mtu wa kukaa na kitu moyoni. Amemjibu Bwana Ezekia Wenje na kusema kwamba Bwana Ezekia Wenje ni muongo kupitia tuhuma hizo alizozitoa na kwamba apuuzwe. Sasa basi, hivi ndivyo ambavyo viongozi hawa Mbowe, Msigwa, Heche, Mnyika, Lissu na Godbless Lema walivyoibuka tena na kumnyoosha Bwana Ezekia Wenje ambaye anakwenda kugombea nafasi ya umakamu mwenyekiti taifa wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Tukutane tena katika habari nyingine. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.